Moja kati ya tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi ni tukio ambalo limeripotiwa siku ya leo na gazeti la Mwananchi Digital kupitia platformu yao ya Instagram. Wameripoti tukio hilo ambalo linamhusisha mtoto wa miaka 6 kuachwa ndani na mama yake na mama yake kwenda kula maisha usiku wa kuamkia Christmas. Mwananchi Digital wamethibitisha taarifa hiyo na kuandika kupitia ukurasa wao wa Instagram, na tukio hili limegusa hisia za watu wengi sana, ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakilaumu usimamizi mbovu wa mama wa mtoto huyo ambaye ni Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6. Mwananchi Digital wameandika kupitia platformu ya Instagram kuwa mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayejulikana kwa jina la Jojo, Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia jana. Mbali na hilo, jeshi la polisi limesema mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema jana Disemba 25, 2024 kuwa tukio lilitokea saa 1 kamili asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Muhammedi. Amesema Hamisi anatajwa kuwa mpenzi wa mfanyabiashara huyo na mama yake walitoka kwenda matembezini na kumwacha mtoto huyo chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension anayejulikana kwa jina la Kelvin Gilbert. Basi unaweza kuona taarifa hiyo kuwa mama wa mtoto alimwacha mtoto ndani na kumwachia usimamizi mzima dereva wa bodaboda ambaye walikuwa wakimfahamu. Sasa tukio hilo limegusa sana hisia za watu wengi, lakini pia jeshi la polisi limehakikisha linasimamia haki ya huyu mtoto ikipatikane, na wakaendelea Mwananchi Digital na kuandika kuwa bodaboda huyo anayetajwa kuwa walimfahamu kupitia huduma ya usafiri wanayoitoa kwa familia aliachiwa mtoto ili amwangalie kipindi ambacho watakuwa kwenye matembezi wawili hao, Hamisi na mfanyabiashara huyo ambaye ni mama mzazi wa mtoto Grayson Kanyenye. Unaweza kuona taarifa hiyo ni taarifa ambayo imeleta taharuki kubwa, kwani inashangaza sana mama mzazi wa mtoto anamuacha mtoto wake katika uangalizi wa dereva tu wa bodaboda ambaye wanamfahamu kupitia bodaboda yake na wala sio kama ni ndugu wala ni jirani wa karibu. Imekuwa ni tofauti sana, kwani taarifa hii imewaumiza sana watu wengi ikiwemo wazazi ambao wana watoto wao nyumbani. Wameonekana kumshambulia mama huyo kwenye mitandao ya kijamii, kwani ameonekana sio mama bora, lakini pia ni mama ambaye hana uchungu na mtoto wake na kuamua kwenda kula maisha na kumwacha mtoto ndani na kumwachia uangalizi bodaboda. Komenti zimekuwa ni nyingi sana katika taarifa hiyo ambayo Mwananchi Digital wameitoa kupitia platformu yao ya Instagram, na nitakwenda kukusomea baadhi ya comment mbalimbali ambazo watu wameonekana kuguswa na tukio hili. Comment ya kwanza inasema, wanawake acheni kuwa na mtoto mmoja alafu anapewa baba watatu, atakayegundua mtoto sio wake huku anahudumia, madhara ndiyo hayo, mtoto kupewa sumu au kupigwa na kitu kizito kichwani. Comment nyingine inasema, kama unaona haujamaliza kula maisha, acha kuleta kiumbe kiteseke bure. Yani unaacha mtoto na mtu unaenda viwanja. Kuna watu wanachezea watoto I say. Hiyo komenti mtu ameonekana kupata hasira sana, kwani mzazi wa mtoto huyu ambaye ni mama mzazi ameonekana kuwa na uzembe wa hali ya juu mpaka kumwachia mtoto uangalizi wa bodaboda na yeye kwenda kuruka viwanja. Comment nyingine inasema, mtoto wako unamwachia bodaboda. Hapa hawa watu walisaidia jeshi la polisi kuhakikisha haki ya kuishi ya mtoto huyo inapatikana, hata kama Ameuawa, ila mama na mpenzi wake wawajibike. Komenti nyingine inadai kuwa mama hajajua siku hizi sio bodaboda, hata mjomba sio mtu mzuri, mtoto mlee mwenyewe, uko kwenye matembezi nenda naye, tafuta sehemu hata watoto wanapata pa kucheza. Ukiona mtoto ni mzigo basi usizae kabisa. Watu wamekasirika sana baada tu ya taarifa hiyo kuanikwa wazi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu bado Grayson Kanyenye ni mtoto mdogo sana, miaka 6. Ukiangalia hata darasa la kwanza, tuseme ndo alikuwa anaingia Januari darasa la kwanza, mtoto wa watu hata maisha bado hajayaona vizuri. Uzembe wa mzazi ambaye ni mama yake basi umemsababishia kifo na kumletea hasara kubwa sana ya maisha hii. Watu wengi wamekasirishwa, lakini pia raia wenye hasira kali wengine wanadai kuwa ningemuona huyo dada mimi ningemzabua vibao kabisa. Yaani unaenda kula bata, mtoto umemwachia bodaboda akafyonya mfyu. Haya, mwingine amedai kuwa kosa la kwanza mama kumwacha mtoto ndani mwenyewe kwenda kutembea usiku. Wazazi tuwe karibu sana na watoto wetu, haswa muda kama hii ya mwisho wa mwaka. Komenti nyingine na nitakwenda kuisoma na ndio komenti yetu ya mwisho, japokuwa komenti zipo ni nyingi sana, lakini sitaweza kuzisoma komenti zote. Komenti nyingine inasema yani kweli unamwachia mtoto bodaboda, yani kwanza wakamatwe hao wapumbavu, pumbavu zao kwa uzembe wa kipumbavu kabisa. RIP Mwamba Jojo, kifo chako ni uzembe wa wazazi wako. Hii ni taarifa ya kusikitisha sana ambayo imewasikitisha sana watu wengi, na komenti zimeendelea kuwa nyingi sana ambazo komenti hizo zimejaa lawama za wazazi wa mtoto huyo ambaye ni Grayson Kanyenye, na wengi wamedai kuwa kifo chake kimesababishwa na uzembe wa wazazi wao wanaondoka kwenda kula maisha usiku wa kuamkia Christmas, huku mtoto wamemwacha ndani katika uangalizi wa bodaboda ambaye bodaboda huyo na yeye yuko pembeni, hayupo katika ndani ya hiyo nyumba. Watu wengi sana wamekasirishwa, lakini wengine wakidai haki ya huyu mtoto ipatikane kwa sababu hana hatia. Kwa hiyo wote waliohusika kumvamia mtoto huyu, kumpiga na kitu kizito, basi wahakikishe wanakamatwa na jeshi la polisi litahakikisha swala hilo na limewahakikishia wananchi wote wataweza kushuhudia haki inapatikana kwa mtoto Grayson Kanyenye. Mama mzazi wa Grayson yupo katika hali mbaya kwa sasa hivi. Kitu ambacho anakifanya ni kulia tu na kujilaumu kwa kiasi kikubwa, kwa nini alitoka huo usiku. Yani ataendelea kujilaumu na kujilaumu kwa sababu ni tukio ambalo hawezi kulisahau. Kila ikikaribia Christmas, basi mama wa Grayson sidhani kama machungu hayo ataweza kuyasahau, kwa sababu mtoto Grayson alikuwa ni mtoto mzuri sana. Ukimwangalia picha zake ni mtoto ambaye ni handsome sana, na watu wengi walikuwa wakimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, haswa haswa ukurasa wa Instagram. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mtoto wetu Grayson Kanyenye mahali pema peponi. La Mungu hatuwezi kulipangua hata kidogo. Tunaweza kumlaumu mama au wazazi wa mtoto huyu, lakini huenda ilikuwa tu ni siku yake ambayo Mwenyezi Mungu amempangia aende kuonana huko juu mawinguni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Una comment gani ya kutoa kuhusiana na kifo cha mtoto huyu Grayson kilichotokea huko jijini Dodoma? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu ambazo zinatokea na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.